You guys excited to be here today? Yeah, today we're gonna do a bit of Kizungu because we're feeling the vibe. I love the song, I love the song. I don't know why 70% of Kenyan club play Nigerian music. I think it's because of the lyrics or the beat. Lyrics or the beat? The lyrics or the beat? Hey, DJ, play the same song. Play the same song.
30 billion for the account.
Billion. Hii ujinga, ngoja wait, hii ujinga ya musicians wa Kenya kusema mimi nataka kuwa mreal. Naimba maukweli, wacheni hiyo ujinga. Women love lies, danganya. DJ, 30 billion for the account. For the account. You lie. Versace and Gucci. Hata kama anapakanga za Isili, danganya Versace. That's why I think tuko na shida. Hii mambo ya kukuja hapa unaanza kuambia watu, like for example Timidat, what lines are these? Buchari vile una nyama. Wait, wait. Wait. You're singing to a woman. Nikuite mochari juu una mada. Buchari juu una nyama. Okay, nimeona mzungu hapa. I want to translate to the mzungu. Yes, where's the mzungu? This guy is singing to women. Anawaambia, sorry, she's trying to tell them that I don't know if I should call you butchery. Haujui butchery. Butchery ni kizungu, si ndio? Yeah, butchery because you have meat. Mortuary because you can murder. Do you understand? I don't understand what is happening to our Kenya. Women love lies. For example, they love Rick Ross. Because Rick Ross will say, I woke up in a new. I woke up in a new. Nani alifungua gate? Who opened the gate for the Bugatti? Alafu unakuja hapa Kenya, the hip hop ni utajua ni mazishi. Utajua ni mazishi. Wewe hujui ni mazishi. I can see Avril here. Give it up for Avril. Avril in the house. I love your music. Zako napenda. Zako peke yake. Kwa sababu uko hapa. Kwanza vile unaambiaka watu, wapi nduru? That is where your lyrics are. That is why you are relevant. Avril, high five, high five. Mwah. You're looking amazing, eh? Avril haizi imba hivi mpaka ati asubuhi kama Adele. Hello. DJ, do you have Avril's song? Hello. Okay, hiyo ingine sijui lakini mnaijua. Avril lazima awaoneshe. We are in the industry for how many years? 35. Yeah? Wapi nduru wewe? Ay, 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 ay. Telling you. Mpaka size 8 na naimba gospel. Mateke. Teke inarushangwa hivi. Hii teke sielewi. I don't understand. Yeah? Anyway, it's our music. And we love it. But one thing I love, I also love, women love bongo music. You love Alikiba, right? And bongo music is so sweet. Mpaka waanze kuimba kizungu. Tanzania hapa kuna shida ya kizungu. Alikiba anasema, seduce me like what the hell? What the hell is that? How do you put what the hell and affection in one sentence? We know uses of what the hell. For example, ukifika kwa nyumba mtu amekula avocado yako. That's a what the hell. What the hell? Nani amekula avocado yangu? Wewe ni mwanaume umekaa hapa, mwanamke amekupatia handbag kumshikia. What the hell is that? That is a what the hell. Huwezi tuambia ati seduce me like what the hell? There's nothing like that. Sisi wanaume, the only time we are allowed to use what the hell positively ni senye unatembea na bibi yako, unatembea na bibi yako pole pole, alafu Avril anapita. And you're supposed to turn. Inaitwanga optical nutrition. You want to feed optically. And your wife is here. Hakuna vile utaangalia hiyo kitu kama umefurahi, lazima ucriticize. Babe, what the hell is she wearing? No. What the hell?
Size. What the hell was that? Babe, tomorrow is our daughter. Kesho itakuwa mtoto wetu. We have to stop this now. Madam, hebu simama. I know of a nice tailor. Nipatie your number. What the hell is this? Babe, I'm coming. 07. Yeah, we have to stop this. Yeah. Don't call us. We will call you. What's up, people? My name is Sleepy.
Nimewaletea surprise leo. Line moja, line moja, si ndio? Si ndio? Unajua nimekaa hivi nikasikia watu wa kuchoma mei wako na pesa sana, nikashindwa wanatoa wapi do. Unajua sielewi Kenya mbona fundi wa patipati ako na nyumba Runda, msee wa bike ako na duka mbili za electronics, madha wa uji ako na salon na kinyozi na place ya massage, na msee wa ofisi ako na kitambi na loan. Nijua ati hizi vitu tunaona ndogo ndogo ndio huleta do, si ndio? Unaona kama mahindi moja ikiuzwa inaleta profit ya 20 bob. Unauzaga bei. Unajua ukiona dema anauza mei hao wasemangi mahindi choma, mahindi barbecue. Unaona mahindi moja inaleta 20 bob vile amesema. In 1 hour umsi anauza mahindi 20. Hiyo ni so ngapi? So 4, na anafanya kazi 10 hours. 400 times 10, 4000. Hiyo ni siku moja. Times 30 days, 120,000. Tangu nijue hiyo story mimi hubuy mahindi ya 2 bob. Hakuna vile ndabaya watu manyumba Nairobi na sijalipa hata rent. Alafu unasikia dema anakuambia hezi olewa na mtu anachoma mahindi. Mnajua vile sasa ni hot cake. Mkajua vile wanadom mnaweza kuwa mnajipaka makeup mkienda kubuy mahindi nyinyi. Lakini si kila mtu hupatia msee wa mahindi pesa, si ndio? Juu si kila mtu buy size same. Unajua kuna wale buy tu mahindi mzima, lakini kuna wale ni ka event, kuna mahindi regular. Unajua mahindi regular ni aka kapati. Alafu kuna mahindi VIP, yukuja mpaka na handle, unasikia? Alafu kuna mahindi VVIP, hiyo kibai inakuja mpaka na serviette unaichapa hapo. Na iko na extra service ya ndimu marination hapo kidogo. Unaichapa hapo. Si kila mtu kula mahindi. Shikia mahindi, haki ya nani usifanyie kitu, ni prop. Usikule hiyo mei tafadhali. Imebaiwa Kariobangi. Wewe unajua tu kitu imebaiwa Kariobangi ni same na evidence ya terrorism, ni sawa. Yaani unajua si kila mtu buy mahindi anapenda mahindi. Kuna wase ubai mahindi juu wenyewe hawana fare, ndio maana wase kulanga mahindi jioni jioni wakitoka job. Ushaona watu wakitoka job, unaona mtu na kama mahindi polepole ametoka hivyo tao. Unakaanga hivi kwa stage ya gari unasikia Kawangware 50 50 Kawangware na uko na 40. Unaangalia kando, mahindi choma fresh tamu 40. Choma fresh tamu 40. Unaamua kubai mahindi ya 4. Unauma hivi mara mbili gari ya 30. 30 30 30 30 30 30. Mpaka bei inashuka 20 20 20 20 mpaka unasikia kwambia makanga, si nikuvunjie nusu niteremshe Kawangware. Bila shanga siku hizi mpaka supermarket kuna mahindi. Supermarket manze kuna ka segment wanaharibu kwa supermarket. Yote supermarket ilikuwa ya maziwa, mafuta, Bluebird. Hizi stories za mutura kwa supermarket. Sijui nini hapo tunachomewa tu nyama nyama hapo. Kuna mpaka mahindi choma kwa super. Sasa mahindi choma kwa super iko mpaka na expiry date. Expiry date ni siku ile ilichomwa ama siku ile ilivunwa. Yaani mahindi ati inachomwa unaenda kuchemsha na microwave. Mahindi na stima zinaingiliana wapi? Unaenda na mahindi kwa counter unaulizwa do you have a card? Tangu lini mahindi kalipwa na kadi? Mahindi inafaa unabai mali kuna kamtu kako na jacket na kuna joto, kuna kaumbwa kanazunguka hapo kidogo. Kuna upepo fulani hapo, kuna jivu hapo, hapo nyuma pameandikwa usikojoe hapa. Msee anauza ako na screwdriver na si fundi wa stima ni ya kukata mahindi. Hiyo ndio place unakula mahindi unasikia hii ni mahindi yenye? Hii ni mahindi inaingia, si ndio? No wonder unajuanga watu enjoy mahindi sana ni maboy. Juu maboy wananga aibu place ya mahindi. Unasikingi mtu anakula mahindi akitembea, unasijui kwani network gani inakuwaga na mahindi. Ukikula lazima utembee, ni kaa inakuwaga ni gia. Unaenda ukizi change change. Yaani mpaka ukikula mahindi kwa hao unajipatanga tu ukitembea, sijui kwa nini. Unajipata unatembea, ndio unaonanga jioni jioni mwanaume amesonga mali mahindi na baiwa ametulia. Amepoint mahindi yake. Ah, nichomee hiyo. Mtu akisonga karibu anakuwa insecure na mark territory. Na kuna wasee wachezangi na wewe, mtu anasonga hapo anakula territory yako ukiona tu life life. Madem nao mnaogopaga kubuy hizi vitu kwa nini? Madem mnapenda vitu za barabara ni tamu, lakini hatujawahi ona mkibuy.
Kwanza story ya kugongewa mayai. Yaani unaona dem anasema agongewe mayai na amevaa nguo ya pizza. Dem kitu kama mahindi dem tu hawezi buy. Dem place ya mahindi anataka kupiga mahesabu. Ni hapa tu lakini kwanza ajipitishe. Weka simu. Mambo? Kuna change ya thao? Basi nikatie mahindi ya 50 tupate change. Na wakati hivyo naishia wengine wakiexplain ya msee wa mahindi kitu anataka unachanganikiwa. Juu unacheki ni dem anaambia mtu wa mahindi, nikatie mahindi. Sipendi ndogo, napenda refu refu. Hiyo ni soft, nipe hard. Ebu hapo kwa kichwa unashindwa dem anasema nini? Check, check, check.